Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Bwana, hii ni OSTV na mimi ni D Star. Karibu sana kwa wewe mtazamaji ambaye umejiunga na sisi muda huu hapa. Wenzako washajiunga kitambo, sasa nafasi yako ni moja, tunaweza kumshtua mshikaji wako ambaye yuko maskani sasa hivi, ama mzazi ama mlezi yoyote yule ambaye anaweza kufuatilia OSTV, ukamtonya kwamba sehemu pekee ya kupata habari, burudani ni OSTV. Sasa leo tumetembelea jengo la jeshi la zimamoto kupiga stories. Unajua stories zimekuwa nyingi sana mtaani. Watu wanazungumza ya kwao kwamba oh, jeshi la zimamoto bwana linachelewa kufika, maji hamna na nini na nini. Najua wewe ni mmoja wapo, una mawazo mengi sana. Sasa sikia nikwambie, pita Instagram yetu pale, tuandikie ujumbe wako fresh, alafu tutasoma, mambo yatakuwa poa. Lakini pia tuko na afisa habari wa jeshi la zimamoto ambaye tutazungumza naye, lakini pia kama utakuwa una maoni, una ushauri, utaweza kupiga namba ambayo atakutajia mwenyewe. Sasa mimi nisikuache sana au nisikuchoshe sana, jiunge na mimi tukapiga story na afisa habari jeshi la zimamoto kitaifa. Enjoy OSTV. Bwana Fresh, hii ni OSTV. Mimi naomba nikushukuru wewe ambao umeichagua kuwa TV yako maalum kwa ajili ya habari muda wote, lakini pia kwa ajili ya burudani. Na leo tumetembelea ofisi ya jeshi la zimamoto na tumekutana na afisa habari wa zimamoto kuzungumza naye mawili matatu kutokana na mambo ambayo yanatokea mtaani. Sasa tuko hapa na tunapigana story. Mambo vipi?
Safi sana.
Bwana, Tanzania na kutazama kupitia OSTV, nataka kufahamu wewe ni nani na unafanya kitu gani zimamoto?
Mimi naitwa Station Sergeant Damiani Muhea, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambaye majukumu yangu makuu ni kutoa elimu kwa umma katika kitengo cha elimu, katika kitengo cha habari, elimu kwa umma.
Kutoa habari, elimu kwa umma. Elimu ipi labda? Kwa mtu anaweza kama anauliza huko, elimu ipi ambayo unaitoa zimamoto?
Katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuna majukumu mengi, na haswa jukumu kuu la msingi ni kuokoa maisha ya watu na mali zao. Na katika upande wa kuokoa maisha na mali, katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya majukumu hayo kwa kuokoa katika majanga ya moto, mafuriko, tetemeko la ardhi pamoja na ajali za barabarani.
Sawa, kuna mtu yuko nyumbani sasa hivi anajiuliza kwamba jeshi la zimamoto kazi yake ni ipi?
Kazi kuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kama nilivyokwisha kusema hapo awali ni kuokoa maisha ya watu na mali zao. Hili ndio jukumu kuu la jeshi. Lakini katika jukumu hilo, pamoja na kuokoa katika mafuriko, tetemeko la ardhi, ajali za barabarani na majanga mengine yasiyo ya kijinai, pia lina jukumu kuu la kutoa elimu kwa umma kuhusiana na majanga ya moto, lakini pia tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari wa majanga ya moto, lakini pia tunasoma michoro ya ramani ya majengo kuhakikisha kwamba majengo yetu yanakuwa salama. Basi ni lazima watu wote kuhakikisha majengo hayo au michoro hiyo ya ramani inaletwa katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini pia tunafanya uchunguzi pale majanga ya moto yanapotokea. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya majukumu ambayo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji yanayafanya katika kutimiza majukumu yao ya kila siku.
Umezungumzia ajali za barabarani, lakini pia katika michoro ya majengo. Ajali za barabarani ni zimamoto ama jeshi la polisi?
Kwa upande wa ajali za barabarani, kwanza wahusika ni pamoja na jeshi la polisi, lakini majukumu makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji barabarani ni kufanya maokozi pale majanga ya ajali za barabarani yanapokuwa yametokea. Kwa hiyo tunamuasa mwananchi kuhakikisha anatupigia namba yetu ya dharura 114 ili tuweze kufika kuokoa majeruhi ambao wamepata majanga, kwa sababu ajali za barabarani zinapotokea kuna uwezekano mkubwa kabisa aidha mtu kabanwa au kaangukiwa na lile gari husika. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni jukumu letu pamoja na vifaa tulivyokuwa navyo kwenda kuhakikisha yule mtu anaokolewa akiwa ni salama pasipo kumkata kiungo chake chochote. Tutamtoa kwa kutumia vifaa na tutambeba na vifaa vyetu vizuri ambavyo vitamfanya kama alipata tatizo kwenye shingo au alipata tatizo kwenye mgongo, basi kuhakikisha tunambeba vizuri na tunamweka kwenye sehemu salama, na hapo tuwakabidhi aidha ambulance au sisi mara nyingine tunaweza tukawa na ambulance, tutampeleka hospitalini akiwa katika uangalizi mzuri na akiwa salama.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Natakiwa nipige namba yenu ambayo ni ya zimamoto, lakini sio jeshi la polisi.
Jeshi la polisi kama unavyojua wao ni kwa ajili ya usalama wa raia, lakini pia wanahusika kwenye masuala ya ajali za barabarani kuhakikisha kupima, kuhakikisha kwamba ile ajali imesababishwa na nini, chanzo kilikuwa ni nini, ili kama kuna mambo ya kisheria ili taratibu ziweze kuendelea. Kwa hiyo tunamshauri ni muhimu zaidi kuwapigia jeshi la zimamoto na uokoaji. Hata kabla ya kupiga trafiki kuhakikisha kuja kuangalia ajali, ni vema jeshi la zimamoto na uokoaji wafike mapema, kwa sababu kuna uwezekano yule mtu angeweza kuokolewa asife, lakini kwa kuchelewa kutoa taarifa au polisi akawa amefika pale trafiki atapima ajali. Kwa hiyo au watu ambao wengine watakuwa hawana uzoefu na kumuokoa yule mtu aliyopata ile ajali, wanaweza wakamuokoa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni vema tukapata sisi taarifa mapema kabla ya janga zaidi hajatokea kwa wahusika.
Sawa, mimi nataka niulize, kuna muunganiko wowote kati ya jeshi la polisi na zimamoto?
Ni kweli jeshi la polisi na zimamoto ni wana muunganiko kwa sababu majeshi haya yote yako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini kila jeshi lina mkuu wake wa chombo. Kama polisi walivyokuwa na mkuu wao wa chombo ni IGP, na jeshi la zimamoto na uokoaji mkuu wao wa chombo ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ambaye kwa sasa kwa mujibu wa uteuzi ni Kamishna Jenerali John William Masunga.
Sawa, tuzungumzie kwenye swala zima la ajali. Yaani kwa sababu naamini mtu anayetazama sasa hivi OSTV pia anajiuliza kwamba inakuwaje ajali inahusika na jeshi la zimamoto? Kwani polisi nyewe huwa wanawajulisha kwamba kuna ajali imetokea?
Tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi kwa sababu mara nyingi wenzetu wako barabarani moja kwa moja kwenye field na sisi tuko kwenye vituo na maeneo mengine. Kwa hiyo ajali zinapotokea, ukiachilia mbali wananchi na maeneo mengine ambao wanaweza wakatupa taarifa, lakini polisi ambao wanaofika kwenye eneo la tukio huwa wana taratibu ya kupiga simu, na tumejaribu kuwapa elimu kuhakikisha kwamba tatizo lolote linapotokea barabarani pia watujulishe kwa namba yetu ya dharura 114, kwa sababu wakitupigia mapema, kwa sababu na wenyewe wako kwenye tukio, basi inakuwa ni rahisi sisi kwenda kuwahi na kwenda kuokoa hayo au majeruhi. Lakini pia kama unavyojua kumekuwa na taratibu za magari yanayobeba bidhaa mbalimbali, hasa kuna vile vimiminika ambavyo vinavyowaka kama petroli na diesel, na hiyo yana taratibu yanaanguka barabarani. Kwa hiyo sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tunashauri pia ikitokea tukio kama hilo, hata kama halijahusisha majeruhi yoyote, tupewe taarifa mapema, kwani kuna uwezekano kabisa likatokea tukio lingine ambalo baada ya kuanguka gari lile likaungua, au wananchi ambao wana tamaa ya mali wakaona kwamba kuna ulazima kwenda kuiba petroli au kuchukua petroli. Kwa hiyo kufika sisi kwetu pale na vifaa vyetu tutasaidia tusilete madhara zaidi kwa jamii ambayo inazunguka katika eneo lile.
Turudi kwenye swala zima la moto au kuzima moto. Kumekuwa na kesi nyingi sana kuhusiana na kuzima moto. Yaani binafsi tangu nizaliwe mimi sijawahi kushuhudia nyumba ambayo imewaka moto alafu ikazimwa kwa wakati. Mimi na mwenzangu mwenye mtazamo kama huu ambaye tangu anakuwa hajawahi kuona jeshi la zimamoto limefika kwa wakati, tunamjibu nini ukiwa kama wewe ni afisa habari wa jeshi la zimamoto?
Huu ni mtazamo na dhana ambayo imekaa kwenye vichwa vya Watanzania, lakini tunasema kwamba jeshi la zimamoto na uokoaji liko kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007, sheria namba 14 ambayo imetupa mamlaka ya kuhakikisha majukumu yetu ni kuokoa maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tumepewa jukumu hili na nchi na serikali kwa ujumla, alafu likatokea janga sisi tusiende kuwaokoa watu, kwa sababu nyumba inapoungua kuna uwezekano watu wakawa wanaungua wako mle ndani, au kuna mali za watu ziko mle ndani. Kwa hiyo tunachowataka wananchi wahakikishe wanatupa taarifa mapema kwa kupiga namba yetu ya dharura kama nilivyosema pale awali, kama kwenye matukio ya ajali za barabarani na hata janga la moto ni namba 114. Namba hii wakipiga itaenda kwenye kituo kilichokuwa karibu na eneo husika, kama ni Dar es Salaam au kama ni Dodoma au kama ni Tanga, itafika kwenye eneo husika. Kinachofanyika kwa wananchi na kupata izana ni kwamba tukio linapotokea hawatoi taarifa mapema.
Inawezekana anaanza kukabiliana na janga la moto, limeshaanza kumshinda. Inawezekana mwananchi mwingine kapita tu ndo anaweza akatoa taarifa, jamani, mmewajulisha zimamoto. Na kwa sababu yule muhusika mwenyewe hajatupa taarifa, kitakachotokea tutaonekana tumechelewa kwa wananchi ambao tutakaofika baada ya muda wa tukio lile kutokea. Kwa hiyo ni vema tupate taarifa mapema, na wala sisi hatuwezi tukachelewa kufika kwenye eneo la tukio kwa sababu zetu binafsi. Ni sababu ya msingi, aidha ni kuchelewa kutoa taarifa, lakini mbili, miundombinu ya barabara ambayo tunaielekea kwenye tukio la moto, inawezekana kwamba kukawa na foleni au njia ina matuta mengi au njia ni rough road ambayo haiwezi kwenda kwa kasi kufika kwenye eneo la tukio. Hizo ndio sababu zinaweza zikasababisha tukachelewa tu kufika kwenye tukio, lakini sio kwa sababu za makusudi kama baadhi ya wananchi wanavyoona, wamepewa taarifa mapema, wamechelewa kufika.
Sawa, kwa mfano tumeshachelewa sasa, tumefika tumekuta nyumba imeungua. Jeshi la zimamoto linakuwa lina msaada gani pale?
Kwa vyovyote vile lazima kesi yoyote ya janga la moto linapotokea ni lazima tutaarifiwe. Hata kama tutakuwa tumefika eneo la tukio nyumba imekwisha, inawezekana ile nyumba wakati inaungua kuna nyumba nyingine za karibu. Kwa hiyo kutokufika kwetu kunawezekana kukatokea upepo ukapeperusha kwenye nyumba za jirani, madhara yakatokea makubwa zaidi kuliko hata yale ambayo walitegemea watu yanatokea kwa wakati ule. Kama wanavyojua kwenye mitaa baadhi ya nyumba zinakuwa zimekaribiana. Kwa hiyo ni vema tupate taarifa hata kama tunaona janga nyumba imefikia hatua ya mwisho, sisi ni lazima tufike na kwenye eneo la tukio kuhakikisha kwamba tunazuia madhara zaidi yasiende kutokea kwenye maeneo mengine.
Sawa, kumekuwa na zana hii imejengwa, sijui imejengwa vipi, lakini kwa sababu tuko nayo unaweza kutujibu hapa. Jeshi la zimamoto haliwezi, hata kama nyumba imetokea kuungua kwa dakika hiyo, hata kuwapigia simu namna gani, lazima kwanza waende wakashuhudie ndege ikishuka tu, sawa, alafu then ndo waje wazime moto. Sasa mimi tukio limetokea saa 2, ndege inatua saa 2. Tunawajibu vipi hawa wananchi kutoka mtaani?
Tatizo hili kwanza tujue kabisa miundombinu na taratibu za uwanja wa ndege na kwenye miji ni taratibu tofauti. Viwanja vya ndege vyote vinasimamiwa na kanuni za kimataifa, na kanuni zile zinasema ndege yoyote haiwezi ikatua kiwanja cha ndege pasipokuwa na gari la zimamoto au mzimamoto.
Kwa hiyo ni kweli kwamba mimi nyumba yangu ikiwa inaungua alafu ndege ikiwa inashuka, lazima mwende kwanza mkashuhudie ndege inavyoshuka.
Kwa utaratibu na sisi tulivyojiwekea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tumetenga kwamba kuna magari maalumu kwa viwanja vya ndege na magari mengine yako kwa ajili ya miji. Kwa hiyo ikitokea labda kesi hiyo, labda kama unavyouliza swali lako, ikatokea labda gari la mji limeharibika au limepata hitilafu, wakati huo kuna janga la moto limetokea, na wakati huo huo kuna ndege inatua katika uwanja wa ndege, ni kweli kwa mujibu wa taratibu lile gari la uwanja wa ndege haliwezi likatoka kuja kwenye kuzima moto wa mji kuna kuacha kama kuna ndege inatua, isipokuwa labda itokee dharura kiasi gani ambacho itasababisha tuingie nchi ingie hasara, kwamba ile ndege iondoke ikatue nje ya nchi au kwenye kiwanja kingine cha mbali, na wale abiria waweze kusafirishwa kwa gharama nyingine kubwa zaidi. Na si kwamba hatuna umuhimu wa lile tukio la moto limetokea, ni itilafu ambayo itakuwa tu imesababisha janga lile la moto kutokea. Wakati huo gari la zimamoto na lenyewe limepata itilafu, na wakati huo ndege inatua kwa wakati mmoja.
Sawa, mtazamaji pale anatamani niulize hili swali lakini namuuliza pia. TANESCO huwa wanawahi sana kufika eneo la tukio kuliko jeshi la zimamoto. Kwa nini?
Kwa kawaida janga la moto linapotokea ni lazima TANESCO na wenyewe wapate taarifa kuhusiana na eneo lile husika, ili wahakikishe wanazima moto, wanazima umeme I mean, ili umeme usio unaendelea kuflow kwenye lile eneo au umeme usije ukasababisha madhara mengine zaidi wakati janga la moto linawaka. Kwa hiyo wao pia wanatakiwa kwa mujibu wa utaratibu waweze kufika, na sisi hatuwezi kuzima moto endapo kwenye jengo husika bado kuna umeme unaingia. Kwa hiyo hata sisi kabla hata TANESCO hawajafika, wakati tunapata taarifa kwenye namba yetu ya dharura 114, tukishatoa taarifa gari linaondoka, pia tunachukua jukumu la kuwapigia TANESCO, eneo fulani, nyumba fulani, au eneo fulani, mtaa fulani, kuna nyumba inaungua, tunaomba mkate umeme. Ndio utaratibu ulivyo.
Sawa, hebu changamoto gani ambazo zenyewe mnakumbana nazo kama jeshi la zimamoto?
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina changamoto nyingi, ikiwemo kwanza hiyo ya kutokupata taarifa kwa wakati, lakini changamoto ya pili ni kukosekana miundombinu ya maji ya kuzimia moto eneo la tukio. Kwa kawaida tunatakiwa tunapokwenda kwenye eneo la kuzima moto ukuwe kuna uwezekano wa kupatikana maji ya kutosha katika eneo lile ili tuweze kuzima, na huku tunapata maji, vyanzo vingine vya kuweka maji kwenye tenki la gari, ili tusipate ile kadha ya kusema kwamba maji yamekwisha pale twende kuchukua maji eneo lingine.
Kwani ina maana magari ya zimamoto huwa hayana maji?
Magari ya zimamoto kwa kawaida ni lazima yanakuwa na maji linapokuwa standby kuanzia kwenye kituo mpaka linapokuwa linaenda kwenye eneo la tukio, maji yanakuwepo.
Lakini kuna maneno mengi mtaani kwamba linakuja gari halina maji wala hakuna vifaa vya kuzimia moto kwa wakati.
Hii ni zana, lakini ni vema wa Tanzania au wananchi kwa ujumla wakaelewa ya kwamba gari la zimamoto na uokoaji sio kisima wala sio bomba la maji. Na yale magari yanakuwa na ujazo tofauti, kuanzia ujazo wa lita 1500 mpaka gari letu kubwa lenye ujazo mkubwa zaidi ni lita 16,000 ambalo lipo moja hapa nchini. Lakini haya mengine ni lita 7,000 kushuka chini mpaka 1500. Kwa hiyo kutokana na msukumo wa maji unaotoka kwenye tenki la maji kwenda kwenye kuzima moto, ni tunatumia baa ambayo ni pressure ambayo inasukumwa kwa ajili ya kutoka maji. Yanaweza yakatumia dakika moja ukatumia lita 2000 au lita 1500 ndani ya dakika moja. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo kwa gari la lita 7,000 ambalo tunasema ni kiwango kikubwa, ndani ya dakika 3 lile gari maji yatakuwa yamekwisha. Lakini kwa kuwa na vyanzo vya maji kwenye mitaa hii ambazo tunaita fire hydrant, hii itatusaidia wakati gari linazima moto na wakati huo linalishwa maji kutoka kwenye fire hydrant. Kwa hiyo ile kesi ya kusema kwamba ile gari linakuja bila maji itakuwa haipo, kwa sababu kwa mwananchi wa kawaida gari limepita ndani ya dakika 2 au dakika 3, anashangaa baada ya dakika 5 tumefunga tena mipira tunaenda kuchukua maji. Lazima atakuwa na zana ya kwamba lile gari la zimamoto na uokoaji limekuja bila maji. Lakini ni kweli sisi hatuendi kwenye tukio bila maji, kwa sababu maji ndio silaha yetu tunapokwenda kuzima moto.
Hebu kwa makadirio madogo unaweza ukatuambia kwamba mmewahi kwa takwimu tu kidogo, hebu tupe kwamba mmewahi kufika eneo la tukio mkazima tu nyumba yani kwa muda mwafaka labda.
Ni matukio mengi zaidi ya mengi kama ninavyoeleza, ni matukio machache ambayo aidha yanaweza yakawa ni mbali kutokana na kituo kilipo au kuchelewa kutoa taarifa. Lakini maeneo mengi ambayo tunapata taarifa ya kwamba kuna tukio la moto na tukapata kwa taarifa kwa wakati, basi tunafika na kuweza kuokoa. Na kama mtangazaji utakuwa shahidi, hivi karibuni maeneo ya hapa Chako ni Chako kuna nyumba ilikuwa inaungua ambayo ilikuwa sasa inaelekea kwenye guest ya vyumba zaidi ya 10 na lakini tuliweza kuhakikisha kwamba ni chumba kimoja tu ambacho kiliungua, haikuweza kuleta madhara kwenye maeneo mengine, ukiachilia mbali lile jengo ambalo tayari lilikuwa na material ambayo yalikuwa yanawaka sana liliteketea. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maeneo ambayo tumeweza kukabiliana na nani. Ukikumbuka pia hospitali ya Aga Khan pia janga la moto lilitokea, tuliperform vizuri kwa kiwango kikubwa, na maeneo mengine nchini ambayo tunapata taarifa kwa wakati. Changamoto yetu kama nilivyosema ni kukosa kupata taarifa kwa wakati. Taarifa ikichelewa ina maana moto ndani ya kuanzia dakika 2 au dakika 5 ikishapata nafasi, hakuna kitu chochote kimeweza kudisturb usiendelee kuwaka, ni lazima utapata vichocheo zaidi na kuwaka kwa kasi zaidi. Sasa ukiongeza pia na changamoto ya kukosekana maji ya kutosha, ukazima kidogo, baada ya muda maji yamekwisha, ukaenda eneo lingine tena kuchota maji, ukirudi hauwezi kukuta ule moto bado uko katika hali ile ile, utakuwa umepiga hatua nyingine zaidi. Kwa hiyo hapo sasa mwananchi wa kawaida atasema hawa hawajawahi kuokoa katika mazingira ya kawaida, nyumba inaungua wakafanikiwa kuokoa kwa 100%. Lakini ni kweli tukipata muda wa taarifa kwa wakati na tukiwa na maji ya kutosha, tunafanya kazi nzuri ambayo huwezi kuamini kwamba kweli hawa ni uzima moto.
Sawa, hebu tuambie bana, ni kitu gani ambacho kinaweza kusaidia kupunguza au kuondoa changamoto katika jeshi la zimamoto?
Vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kupunguza au changamoto ambazo zinatukabili, kwanza ni wananchi wapate elimu kwa umma, na mara nyingi tumekuwa tukienda kwenye vyombo vya habari na baadhi ya maafisa na askari wanapita kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia ni waase wananchi wa Tanzania Swala la elimu kwa umma, wao popote walipo wanaruhusiwa kuomba, na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ukiachilia kwenda kuwafata moja kwa moja, wao wanaweza wakaomba kwa barua, kwa maandishi au kuja kwa physically kuomba. Tunaomba kupatiwa elimu. Tunaamini wananchi wa Tanzania wote wakipata elimu vizuri ya kuhusiana na majanga ya moto, hata ushurutishaji huu ambao tunasema lazima ukaguliwe, lazima uweke vifaa vya zimamoto na uokoaji, hautokuwepo, na hii itakuwa ni chachu ya kutusaidia Watanzania majanga mengi yasitokee, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za uchunguzi ambazo tunazozifanya, baadhi ya majanga ya moto mengi yanatokea ni kwa uzembe, na hata yakitokea wananchi unakuta janga linapoanza ni dogo, anashindwa kulikabili kwa sababu elimu hana. Kwa hiyo tunaamini katika changamoto kubwa, wananchi wakipata elimu vya kutosha, basi majanga ya moto nchini yatapungua.
Sawa bana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Nami pia nashukuru sana kwa kututembelea na tunakukaribisha tena.
Tanzania inakutazama. Cha mwisho cha kumalizia
Cha mwisho nina ushauri umma wa Tanzania kuhakikisha kwanza wanatoa taarifa ya majanga ya moto na maokozi, kwa sababu ukiachilia majanga ya moto pia tunafanya maokozi kama nilivyokwisha kusema pale awali. Mtoto katumbukia kisimani, nyuki kaingia ndani kwako, au nyoka au vitu vingine vyovyote, basi ni vyema tutaarifu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupiga namba ya dharura 114 ili tuweze kufika kwa wakati na kutoa huduma nzuri.
bwana, hayo yalikuwa ni maoni na ushauri kutoka kwa afisa habari wa Jeshi la Zimamoto. Uwe kama mimi, mtoto akitumbukia chooni, mtoto akipata majanga, mtu yeyote akipata majanga, elimu uwe nayo kwamba unapiga 114 kwa Jeshi la Zimamoto. Hawa tu hawazimi moto peke yake, bali wanafanya kazi pia ya uokoaji. So umenasa kwenye mbao, nyumba, wapi, pia hata ajali. Tumejifunza mengi sana. Naomba nikusii uendelee kusubscribe YouTube channel yetu inaitwa kama OSTV Tanzania, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Facebook, Twitter, tunapatikana kama OSTV TZ. Asante kwa kuitazama OSTV.
Asante kwa kutazama OSTV.